Achilia huru mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai na washukiwa wengine 12 walioachiliwa kwa dhamana wakihusishwa na ghasia za Kuresoi zilizosababisha watu watatu kupigwa risasi na wengine kuuguza majeraha wafuasi wa mbunge huyo walipokabiliana na wa gavana Susan Kihika. Mahakama imesema upande wa mashtaka ulishindwa kuwasilisha mashtaka dhidi yao huku ukiomba siku 21 zaidi kuendelea kuwazuia kwa kisingizio kuwa mbunge huyo hakufika katika afisi ya afisa wa DCI anayechunguza kesi hiyo kama ilivyoratibiwa.
Clearly, this case was political. That is why the other younger boys and men who were arrested have since been released as well. We are grateful for that. We are also grateful that his innocence has since been proven, and whatever is therefore left is his liberty to be enjoyed fully. Let him go home. With finality, we also pass a message to the police and to the political class that political issues should not be resolved in court. Resolve them like men and women out there. Do not bring them to court.
Nataka nishukuru majaji ambao wameweza kusimama na kesi yangu mahali ambapo nimeona ile huru ama the fair trial I've experienced today, and I say thank you. Also, nataka niweze kushukuru pia mawakili ambao wamesimama na mimi na wame make sure kwamba wametetea haki ama nimeweza kusikizwa vizuri, and today I want to say niko huru.